Karibuni tena Dostaja Daily Tips. Happy New Year. Tuna furaha tena kukutana na nyie mwaka huu 2022. Tunawakaribisha tena kuendelea kupata dondoo mbalimbali kuhusu afya. Endeleeni kusubscribe, share video zetu, like, comment. Lakini karibuni tena kwenye group letu la WhatsApp ambalo utapata ushauri bure kabisa. Leo tutaongelea kuhusu viashiria vya joto kali kwa watoto. Nikisema joto kali namaanisha homa. Homa kali kwa watoto wa chini ya miezi 6 sio nzuri. Kwa hiyo tunatakiwa tujifunze namna ya kudili nayo, namna ya kufahamu kwamba hii ni homa na hatua gani ambazo unapaswa kuchukua. Karibuni sana. Hivyo basi ni muhimu mzazi, mlezi kujifunza namna sahihi kwa ajili ya kuweza kufahamu kama huyu mtoto ana homa au ana joto la aina gani. Kama ni joto la homa au ni joto la kuzidishiwa nguo, hapo utajua cha kufanya pia. Kwa kawaida mtoto akiwa na homa, ukimpima atakuwa na joto la 37.5 na zaidi. Ikishaanza 37.5 ujue hiyo ni homa kwenda juu. Kuna watoto wanapata homa kali mpaka 40. Kwa hiyo unapaswa kujifunza namna ya kupima homa, lakini unashauriwa pia kuwa na kipima joto. Ukiwa na mtoto mchanga ndani, jitahidi, vile vipima joto vinauzwa bei rahisi tu. Bei rahisi sana. Havizidi 10,000, 8,000 unapata. Kwa hiyo unatakiwa kuwa nacho ndani, umcheki mtoto wako homa. Usipime homa na mikono, no. Ile kuweka mkono kwenye kichwa hivi au kwenye shingo ukahisi kwamba unajua ni joto la mtoto kwamba limepanda au limeshuka, na kushauri usitumie utaratibu huo tafadhali. Kwa hiyo ni vyema ukampima mtoto ukajua joto lake la kawaida ni ngapi. Lakini mara nyingi hapo 36, 35.8 hilo ni la kawaida. Lakini ukiona imeshafika zaidi ya 37.5 hiyo ni homa. Jitahidi kutekea na kujua kwamba hiyo homa labda inasababishwa na kitu gani. Kwa hiyo inabidi umkague mtoto. Mkague mtoto wako, jifunze kumkagua mtoto wako na kujua kwamba hili ni joto la kawaida au ni joto la homa. Nini husababisha homa kwa watoto? Kuna sababu nyingi zinaweza kusababisha homa. Na mara nyingi tumekariri kwamba mtu akiwa na homa ana malaria. Hapana. Tusianze kumpa mtoto dawa bila ushauri wa daktari. Usianze kumpa mtoto dawa nyumbani bila kumpeleka hospitali. Homa ni mbaya. Ikimkamata mtoto vizuri anaweza akapata degedege. Au kashangaa tu mtoto anajinyoosha hata akapata ulemavu kwa ajili ya homa. Homa sio nzuri. Kwa hiyo kunaweza kuwa mtoto ana upungufu wa maji mwilini, inaweza ikasababisha homa, lakini pia inawezekana mtoto akawa amezidishiwa nguo. Lile joto la nguo unaweza ukampunguza nguo. Nikisema joto la nguo ina maana saa nyingine mtoto anakuwa amelundikwa nguo nyingi. Tuna ile dhana ya kwamba mtoto mchanga anasikia baridi hata mchana. Mtoto mchanga anasikia baridi, tunamvika manguo manguo, mtoto kavalishwa nguo hata 3 4, afu bado kazungushiwa kanga, kazungushiwa ile baby blanket, inakuwa sio sawa. Tuwaangalie watoto wetu, tuangalie na hali ya hewa ili tujue hii hali ya hewa ni anastahili kuvaa nguo za joto au nguo za baridi. Tujitahidi kuwavalisha watoto nguo za wastani, kwa sababu watoto wadogo hawawezi kujieleza kwamba hapa anajisikia joto au anajisikia baridi. Lakini jiangalie wewe hali unayojisikia, alafu mtoto hapo kama ni baridi, unahisi baridi, basi mtoto naye atakuwa anahisi baridi. Lakini ukiwa unahisi joto sana, punguzie mtoto joto, kwa sababu naye ni binadamu, anahisia tu kama wewe. Punguzie nguo, usimfunike sana, angalau unamvalisha kisuruale labda na kishati cha mikono mirefu, muache huru, sio tena unamzungushia manguo manguo. Unaweza ukashangaa unahisi mtoto ana homa, kumbe ni kwa ajili ya manguo mazito uliomvalisha. Sababu nyingine ambayo inaweza kaleta homa ni maambukizi. Mfano maanake kinga ya mtoto ya mwili, mtoto chini ya miezi 6 mara nyingi inakuwa bado haijakomaa. Anaweza kawa amepata virusi au bakteria, anaweza kawa na mafua au anaweza kawa hata na hiyo malaria. Maanake kwa upande wetu wa Afrika huku malaria ni ni nyingi. Kwa hiyo inawezekana hata ni malaria. Kwa hiyo mtoto anapopata homa, hakikisha unamwaisha hospitali ili daktari amcheki, wafanye na vipimo, ajulikane anaumwa nini. Usizembee ukakaa na mtoto nyumbani akiwa na homa. Homa sio nzuri kwa watoto. Au vile vya kuhisi afu unaanza kumtibia nyumbani, sio vizuri pia. Kwa hiyo tunashauriwa wazazi, pale ambapo unaona mtoto ana homa, ile ni dalili ya kitu kingine. Homa inakuwa ni kama inapigana na ugonjwa ambao au na virusi ambavyo viko kwenye mwili wa mtoto. Kwa hiyo unaweza ukamkuta mtoto amedhoofika, amepooza, unabidi umcheki kama ana homa. Unaweza ukamkagua kama anawashwa mahali, anaweza akawa ana upele au anatapika, anaweza akawa anaharisha na homa pia. Kwa hiyo homa ni dalili ya magonjwa kama hayo. Kwa hiyo inabidi ujitahidi kumwaisha hospitali ili apimwe, apatiwe dawa sahihi. Wazazi tusipuuze. Homa sio ya kupuuza, inaweza ikasababisha mtoto akalemaa au akapata degedege, degedege ikamfanya akapata ulemavu. Kwa hiyo tujitahidi kufuatilia na tuwe makini sana sana. Asanteni kwa kunisikiliza. Tunaendelea kutoa ushauri huu. Tuna group la WhatsApp, karibu. Angalia link yoyote hapo, utaona sehemu ya kujoin, join kwenye group, uliza maswali utajibiwa. Endeleeni kusubscribe, share hizi video na watu wengine. Usisahau kulike na kucomment pia. Karibuni sana.